Kwamba utaendelea kujikinga dhidi ya virusi hivi vya korona. Na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameahidi kufufua uhusiano mwema baina ya Kenya na Tanzania, akihimiza mataifa haya kushirikiana kibiashara pasi kuweka mashindano kati yao. Akihutubia kikao cha pamoja cha bunge, Rais Suluhu amesisitiza haja ya mataifa yote mawili kushirikiana katika sekta za utalii, viwanda pamoja na maendeleo. Rais Suluhu akikuwa humu nchini kwa ziara ya siku mbili ambayo imekamilika hii leo.
Waheshimiwa maseneta na wabunge, kama nilivyosema, hii ni ziara yangu ya kwanza rasmi nchini Kenya tangu kushika wadhifa wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 19 Machi mwaka huu. Ipendeze kusema kuwa itaingia katika kumbukumbu za kihistoria kuwa Kenya ndiyo nchi ya kwanza kwa rais wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya ziara rasmi. Nilikwenda Uganda lakini kwa madhumuni maalumu ya kusaini mkataba. Haikuwa ziara rasmi. Ziara yangu rasmi ya kwanza nimeanza na Kenya. Uhusiano wa Tanzania na Kenya ni wa kipekee sana. Ni uhusiano uliofungwa katika mafundo matatu. Fundo la kwanza ni udugu wa damu kati ya wananchi wetu wa pande mbili ambao hauwezi kutenganishwa na mipaka ya kuchorwa kwenye ramani. Makabila ya pande mbili za mpaka yanaingiliana na watu wake ni wale wale wamoja. Tanzania inapakana na nchi 8, lakini ni nchi ya Kenya pekee ndiyo ambayo tuna jamii nyingi au nyingi zaidi zilizopo katika pande mbili za nchi zetu.
Katika masuala hayo ya Rais Samia ni kuwa katika